Sako TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu,
Mm.
kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, si unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal shield. Hayo yote ni tisa, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return, hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Yes, karibu na ujambo katika dimba la Electra Stadium, dimba ambalo linajulikana kama Bajuma Stadium, dimba nzuri na dimba la kihistoria, dimba lenye eneo kubwa kabisa la kuweza kubeba watu wengi, maelfu na maelfu katika kushuhudia mchezo mzuri na wa kupendeza. Moja kati ya michezo ya kihistoria na michezo ambayo inakwenda kujenga historia nyingine tena kwa timu ya Regideso iwapo wanaweza kupata matokeo ambayo ni mazuri katika mchezo wa leo, wataweka rekodi ya kumpiga GHM Bilombe katika hatua ya makundi na mtoano, lakini pia GHM Bilombe bado wanayo haki ya kutetea hatima yao. Mchezo wa hadhi ya kimataifa, mchezo wa hadhi ya Ulaya, mchezo wa hadhi ya dunia nzima katika ikitamani kushuhudia mchezo mzuri walinzi wa maji dhidi ya UNHCR katika dimba zuri, dimba la kupendeza, dimba lenye maelfu ya watu, huku lineup yetu ya GHM Bilombe ambao wamevalia nyeupe, lakini pia wakiwa na pensi ambazo ni za blue. Wanapendeza kabisa, uzi ambao unaonekana ni mgeni kabisa. Lineup yao inasoma kama Francois 30 mgongoni, Sadi 26 mgongoni, kuna Shukuru namba 6 mgongoni, kuna Kiza 15 mgongoni, kuna Gabriel Gandu 14 mgongoni, kuna Itulu 24 mgongoni, kuna Levis 28, kuna Jean namba 8 mgongoni, kuna Raymond namba 9 mgongoni, kuna Paul Nasri namba 3 mgongoni, kuna Blanco 11 mgongoni. Huku Regideso ambao ndio walinzi wa maji wakiwa na hali fulani ya kupendeza kabisa na kijani, uzi mzuri wa kupendeza, wanaongozwa na Juma ambaye ni namba 1 mgongoni, kuna Erite ambaye ni 15 mgongoni, kuna Andrea namba 20 mgongoni, kuna Juma namba 6 mgongoni, kuna Asukulu 11 mgongoni, kuna Majutio 14 mgongoni, kuna Wilonja namba 4 mgongoni, kuna Asumani namba 10 mgongoni, kuna Fredi namba 8, lakini pia bado kuna Kolola na Sabuni wanatuwakilisha kama wakongwe wa timu hii hapa. Mchezo wa kibabe na 90 za maangamizi zinakwenda kuamuru ni nani kuitafuta nusu fainali. Hii ni Kasako TV, mimi ni Ishara Update. Leo una mengi ya majonzi kwa jamii ya GHM Bilombe baada ya kumpoteza mchezaji wao ambao ni Kole, na hii ni kanuni ya FIFA inatuambia kwamba hatua kama hii lazima kuwepo na heshima kwa ajili ya mwanafamilia ambaye amepotea. Ni mchezaji ambaye alikuwa na historia nzuri pale GHM Bilombe, na leo maiti iko kijijini pale Jean, na hii ni nafasi ambayo wanaamua kuichukua kama fair play kwa mwenzetu ambaye familia yake iko kuna majonzi, lakini pia jamii ambayo inamzunguka na familia nzima ya soka kambini Nyarugusu, tunayo masikitiko sana ya kumpoteza brother Cole, na hizi ni dakika chache za ukimya kwa ajili ya kumwenzi. Tunamwenzi na hata mtazamaji wetu wa Kasako, iwapo unaiona hii video pia.
Yes, karibu tena na ujambo katika dimba la Baba Juma Stadium, dimba la kupendeza ambako kuna kwenda kujengwa historia nyingine ya kupendeza kabisa. Asalamu alaikum, tumepata nafasi tena ya kushuhudia mchezo wa kupendeza Tanzania. Update na hii ni Kasako TV. Mali tayari imetafsirika, kuna madhambi yamechezwa pembezoni mwa uwanja kule, faida wanayo walinzi wa maji Regideso. Imekuwa free kick ya kwanza na amesimama password ya 14 Chief Kiumbe. Chief Kiumbe mwaga maji kutafuta jicho la box, nano kucheza wa kwanza Francois Mali ameshindwa kuichukua eneo zuri kabisa, ameshindwa kufanya leo kwake Francois, ni kama kuna uoga fulani hivi, na ile ni pressure ya mchezo mkubwa kama huu wa leo. Imekuwa ni kona ya kwanza kabisa ya kipindi cha kwanza. Kona nzuri kwa faida ya walinzi wa maji, kona ya haraka kabisa katika mchezo wa leo.
Nenda mbali. Soma tu hapa nyuma.
Hapa. Mwamuzi kuna kama sintofahamu ambayo anaiweka sawa baina ya wachezaji wawili ambao ni mahasimu katika mchezo wa leo. Kikao cha dharura tayari kimetamatika na sasa anakwenda kuamuru kona kuchezwa. Pumzi ya moto imelia. Chief Kiumbe cheza kona dhaifu, lakini bado anayo mali. Ficha kifuani vizuri, amekuwa wa kwanza na melevo. Iweke vizuri katika njia za kupita, lakini mali imekuwa ni ndefu sana kutoka mashariki na kwenda magharibi. Mali bado wanayo walinzi wa maji. Juma Prosper ana control. Gabriel jaribu katika kati mwa uwanja, imesogezwa kutengeneza mashambulizi. Raymond Kabwe wa kwanza amecheza Andrea Jean Kaula, Chief Kiumbe, Gabriel Ngandu amecheza hida vizuri pembezoni mwa uwanja kule. Andrea Jean Kaula, lakini mwamuzi ametafsiri tayari. Juma Prosper amecheza madhambi. Free kick ya pili kwa faida ya GH1 Bilombe, na imekuwa free kick yao ya kwanza katika mchezo ambao bado tunacheza dakika chache pekee. Andrea ameficha mali vizuri kifuani. It's good player. Katika njia za kupita maji yamejaa. Asokolo kutana na Gabriel Ngandu, zamisha mali nje, imekuwa ya kurusha sasa, ni kwa faida ya Regideso, walinzi wa maji wakikabiliana na UNHCR. Majina ya kujipanga tu, kipimo sahihi amekichukua Francois. Mwaga maji katikati mwa uwanja, nani wa kucheza wa kwanza? Imepenya Elite amecheza vizuri pembezoni mwa uwanja katika njia za Sokolo ambaye amewafanya leo mali ya kurusha. Walinzi wa maji bado wanao faida. Sabuni ficha vizuri katika njia za kupita, eneo zuri. Wilonja cheza back pass, Asokolo weka pasi kijiko katika uwanja. Juma Prosper, Juma Prosper, Sabuni weka pasi mkunjo. Freddy tayari yuko pale, anajaribu kufanya mikimbio lakini hakuna faida yoyote, bado kuna matokeo hasi. It's goal kick kwa faida ya Francois.
Manga. Kimbelo kila manga.
Okay. Sipo comfortable.
Tupunguze.
Francois, maji yamemwagwa katikati, nani wa kucheza wa kwanza? Sabuni Freddy jaribu kumdanganya Sadi, lakini amejidanganya peke yake. Mali ni ya kurusha, faida wanayo GH1 Bilombe. Sadi ficha kwake Jean Kaula, Mwami wa Tenderi Kaula, pasi mkunjo, nani wa kukimbia wa kwanza? Erite tayari yuko pale kuweka usalama kwa walinzi wa maji. Eneo zuri, nani wa kwanza kucheza? Juma ameunawa vizuri sana, usajili ambao wananufaika nao walinzi wa maji. Juma amekuwa na wakati mzuri na amefanya save mbili katika mchezo wa leo ambazo bado zinaifanya kwa katika nafasi nzuri, bado eneo zuri na hatari katika lango la GH1 Bilombe. What a surprise! Nani wa kwanza kucheza? Ameikataa vilivyo, ambaye ni offside. Imetafsirika, imekuwa offside ya kwanza ya mchezo baada ya mashambulizi kutengenezwa na Freddy Vunja Vunja. Kiza mwaga maji amecheza wa kwanza Eriti katika njia za kupita pembezoni kule, ameiondosha Kolola. Chedahida Ngandu Gabriel Chief Kiumbe ambaye tayari ana kadi ameikataa pia katika njia za kupita Wilonja. Chedahida kwake Asokolo, mashambulizi yanatengenezwa, rada zimekaa vizuri, ameona sahihi ni katikati, lakini amekataliwa. Itulu level nzuri katika njia za kupita Blanco, imepigwa tackle lingine, faida ambayo inaifanya bado timu kuendelea katika mchezo wa leo. Kolola, lakini tayari mwamuzi anasema kwamba ni madhambi yamechezwa, tulitafute lango la GH1 Bilombe. Andrea Jeshi amemachia Chief Kiumbe aweze kutengeneza shambulizi katika namna ya free kick. Moja kwa moja nani wa kucheza wa kwanza ameikataa Gabriel Ngandu Blanco, imefichwa vizuri Kolola, weka level katika njia za Sokolo, ameisogeza pasina kuzuia. Nani wa kucheza wa kwanza ameikataa Itulo, eneo zuri ambalo amelikataa Levis Juma. Levis ameweka mguu Raymond, sogeza kabumbu katika njia za Blanco. Blanco katika wingu la kijani amesambaza kete huku Sadi baba mzazi, lakini Sabuni amemkataa. Ficha mali vizuri Freddy vunja vunja Sabuni. Sabuni ficha kwake Freddy, amekataa, imefichwa vizuri na Levis. Itulu pokea zawadi nzuri, ameichukua Juma. What a block, kamata mtu vilivyo. Sabuni katikati mwa uwanja, password ya 14, baba wa uwanja weka level moja kwa moja kumtafuta Fred vunja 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 bei, jaribu kuona mikimbio, lakini huenda pumzi imemkata. Kabumbu imekuwa ndefu kuliko kipimo chake. Ni goal kick kwa faida ya Francois, usajili kutoka DRC. Kiza Chotahidwa na Eritie Sadi baba mzazi, weka vizuri kwake Paul Nasri. Nasri ameona katikati kumefaa, ficha Levis, lakini amechukua Asman. Madhambi yametafsiriwa huko, pumzi za moto zikipanda kwa wachezaji ambao ni wapinzani. Paul Nasri ipokea zawadi ya haraka haraka. Nasri ndani mwa box, Laxi nani ya kumalizia kule, offside. Tayari mkono umepanda juu kuashiria kwamba offside, na imeanza haraka haraka huku wakijadiliana. Mwamuzi anasema kwamba rudisha tuanze katika eneo lake. Tayari nyavu limepatikana kibahati mbaya, neti la walinzi wa maji limepatikana kibahati mbaya. Sehemu ya thali imepatikana bahati mbaya katika lango. Password imejulikana na sasa iko wazi, huenda imejulikana bahati mbaya. Pumzi ya moto, offside position. Juma bado anayo faida, usajili kutoka Young Boys. Andrea kanyaga nyoka, lakini bado anao nafasi ya kucheza mali. Imewekwa level nana kucheza wa kwanza Varan cheza hida, mali imekuwa ya kurusha.
Amemkataa tena Varane, bado Blanco ameificha, lakini Kolola ameiona.
Yaani wewe unatakiwa ba emu. Unobisa to no nauza ari haki wansunga.
Mali ya kurusha Varane ameitengeneza kwake Blanco, ameikataa Kolola kwa hida, bado nafasi wanayo. Paul Nasri, Andrea katikati mwa uwanja, Chief Kiumbe, afisa uhamiaji, cheza na kamati ya roho mbaya, tutafutane tupatane.
Yaani Yakobo akiwa ichimba lale
Andrea ameisogeza kwake Eritie.
Ya mindi ake alula omomala sa ito mubala muchimba olole wale.
Eritie katikati mwa uwanja kwake afisa uhamiaji, cheza kwake,
Sasa ale namba 3 oshimole ina bila chomu
nafasi nzuri. Afisa uhamiaji amepokea zawadi, watu wanajitafuta wanajipata. Kabumbu inasogezwa, nenda kwa mjomba, nenda kwa sangazi. Hii ni mali bariani ambayo tunaiona. Blanco, Paul Nasri.
yaani na ule ongeoso ule ale mumika ule.
Nasri ficha mali vizuri, lakini mwamuzi anasema kwamba tucheze. Asokolo weka level kumtafuta Wilonja. Amechukua Gabriel Ngandu. Mali bado naishi. Paul Nasri katikati mwa uwanja, Itulu anaichukua
Mwete pela.
Asman, weka level, nani wa kwanza kuicheza, lakini Sadi baba mzazi yuko pale, amecheza mkaa, nafasi nzuri, water tackling bado inawafanya kuishi. Penalty position, tunaishi, no penalty, no penalty. Mwamuzi ameikataa, amesema kwamba aliyecheza tackling amecheza vizuri na hajacheza madhambi na anaufanya mchezo kuendelea kuchezwa, lakini amesimamisha huku akiamuru tucheze fair play. Yuko chini ambaye anaonekana kuwa ni Wilonja baada ya kuchezewa tackling na Varane, ambayo mwamuzi amesema kwamba ilikuwa tackling yenye faida kwa GH1 Bilombe na hakuna madhambi ambayo yametafsiriwa moja kwa moja.
Halo.
Uangalizi wa madaktari unahitajika haraka kwenda kuweka matibabu kwa mchezaji ambaye anaonekana kugalagala kwa chini.
Unga.
Imewekwa level nzuri, lakini amechukua vizuri Francois ambaye ni usajili wa kigeni kabisa.
Yaani sadi ya ile.
Amecheza hida, ameichukua Disconnect, ameweka level, amekubali afisa uhamiaji Disconnect Kaula
Ile kanzu ile kanzu ile. Lola sasa vya chumi na
Sabuni amemdanganya Paul Nasri na mwamuzi ametafsiri kwamba ni madhambi ambayo ameyacheza. Free kick ambayo tayari Eritie amesimama kwenda kumwaga maji, anakwenda kusimama Juma. Mali imesogezwa, ameikataa Kiza. Paul Nasri ameweka kifuani, ametengeneza mazingira lakini imekuwa hafifu. Amecheza Raymond Asuman Asokolo, weka maji katika njia za Wilonja.
Wa ule ono wasika vide do.
Wilonja ficha vizuri, tayari Asokolo yuko pale, pumzi ya moto imepanda, offside position.
Unda ale kama. Wale kama yo si lo seti.
Ola. Lola. Kama kene ya sawa, kumbe ni ane ya se. Umoya ne ya se. Uyo on sio na se.
Kiza
Mungu so mwipange ya se.
mali imesogezwa, naona kucheza wa kwanza ameificha Blanco, weka kwake Itulu, sogeza kwake Disconeta. Disconeta Boisjean amemkataa vizuri, lakini amekataliwa bado. Alikutana na mwalimu Asuman. Ni free kick kwa faida ya walinzi wa maji, lakini pia wakati ule kuna fair play ambayo mwamuzi ameamuru uweze kuchezwa. Kuna madhambi yamechezeka kule ambayo hakuweza kuyaona. Yuko chini na uangalizi wa madaktari unahitajika haraka kwenda kuweka hali kwa utulivu na sawa kwa mchezaji. Ni Kolola Francois ambaye yuko chini
Ejumbe ni bela. Borumiana.
kwenda kupata huduma ya kwanza kutoka kwa daktari.
Golikipa wa GHM Bilombe ambaye ni Francois, baada ya kufanya save ambayo ilipelekea kona, na kona ambayo moja kwa moja tayari madhambi yalionekana, amemfanya anakwenda kuzama nje, amechezewa madhambi na Juma Prosper yuko nje, huenda akarudi tena, lakini uamuzi ni kipimo cha daktari ambacho kitaamuru hacheze, aidha majeraha ni makubwa, basi kutaingia golikipa mwingine. Mchezo bado umesimama kwa sababu ya mchezaji huyu ambaye bado yuko nje, golikipa ambaye amefanya save ambayo ni nzuri katika mchezo ambao unaofanya GHM Bilombe kuendelea kuishi. Ni golikipa wa GHM Bilombe Francois amekwenda kudhama nje, na imekuwa sabu ya kwanza ya kulazimisha kwa GHM Bilombe. Sasa ameingia Agro Angili kuchukua nafasi ya Francois, lakini mali tayari imeanza na faida wanayo walinzi wa maji. Chief Kiumbe, afisa uhamiaji, amekutana na Itulu, mali imezama nje na imekuwa ya kurusha. Eneo zuri, afisa uhamiaji Chief Kiumbe, eneo zuri, lakini tayari uzembe uzembe pale ulitaka kuzalisha kitu ambacho ingekuwa hasi kwa upande wa GHM Bilombe. Ni kona na imekuwa kona ya nne katika mchezo ambao sasa tunakwenda kutamatisha 45 kwa sababu hizi ni dakika za ukomo kumaliza kipindi cha kwanza. Ni kona. Kona. Chief Kiumbe amesimama. Ni pumzi ya moto pekee inasubiriwa, huku mwamuzi akijaribu kuweka mambo sawa kwenye mshike mshike ndani mwa box dhidi ya wachezaji wawili. Kiumbe ameruhusiwa. Kona wa kwanza kucheza ni nani? Ameikataa Kiza, eneo zuri, anaizamisha lakini ameikataa pia. Kona again, kona ya tano, wakiwa wamenufaika na kona tatu Regideso, kuna hizo kona tano ambazo tayari zimechezwa kuna mchezo huu. Bado Chief Kiumbe anao nafasi. Pumzi ya moto imelia. Chief Kiumbe mwaga maji na kucheza wa kwanza, heda amechukua vizuri Agronome Angili. Faida nzuri sana ambayo wanakuwa na kunufaika nayo ni ingizo la Agronome. Mwaga maji katikati mwa uwanja. Disconeta Jean Kaula amecheza haraka, ameikataa Sabuni. Raymond Kabwe amecheza madhambi, amecheza back pass kwake Pasoli ya sita, weka level na ameikataa Kiza. Nafasi nzuri, afisa wa uhamiaji tengeneza mazingira, Sokolo, nafasi nzuri, lakini mali imekuwa ndefu kuliko kipimo cha pumzi. Asokolo anajaribu kuwadanganya, lakini ni kama anajidanganya hivi. Mwamuzi anasema kwamba mali inaishi, ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Asokolo back pass kwake Kolola, weka majalo ya moja kwa moja, lakini Kiza ameikataa. Freddy Vunja cheza back pass kwake Sabuni. Disconeta Jean Kaula, Disconeta Jean Kaula acha kwake Sadi baba mzazi, mjazie katika njia za kupita, lakini pasi imekuwa ni mkaa, ameichukua Wakarula Wilonja. Kiza ameondosha. Levis cheza heda, anafanya block, lakini Levis bado anayo nafasi, anaichukua Juma Prosper Jimmy. Juma Prosper anamkataa mtu na amekubali, imewekwa mazingira fresh kwake baba mzazi Asmani Mwalimu, mwili wa dhahabu, weka cross, lakini ameikataa Levis. Imepunguzwa jahazi, lakini bado moto ni hule hule. Prosper Juma anamkataa mtu vilivyo. Juma Prosper. Sadi baba mzazi amecheza tackling ambayo imezalisha kona ya sita na ni faida kwa Regideso, walinzi wa maji.
Kona nzuri na ine, kona ya nne kwa faida ya walinzi wa maji. Cheza kona mkaa, mali imezama nje, ni goal kick kwa faida ya Angili.
Piga piga kona Tamwaza kama intaji yokyo.
Katikati mwa uwanja Blanco ameficha kwa Hida katika njia za mali imekuwa ya kurusha. Varan Levis, mali bado inaisha, anajaribu kuificha lakini imezama nje, imekutana na Chief Kiumbe, afisa uhamiaji, tayari imetengenezwa katika njia za kupita michezo Hida na Kolola. Hali bado ni ile ile, moto bado uko pale pale, tanuru la moto bado halijawashwa. Eneo zuri, weka cross kule, nani wa kwanza ameikataa? Juma Prosper Kolola amecheza vizuri Gabriel Ngando, lakini mali anaichukua Chief Kiumbe, weka rula katika njia za kupita. Sabuni, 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 weka cross ya moja kwa moja, naenda kucheza heda, Gabriel iko pale. Itulu, Itulu weka level nzuri kwake Blanco, lakini hali ni ngumu kule, tanuru la moto linawashwa muda wote. Uwanda, nafasi nzuri katika mwa uwanja, Levis ameiondosha Disconeta, pasi rula katika njia za Freddy, tayari wamefanya mabadilishano na Sokolo. Freddy kutana Varan katikati mwa uwanja, Disconeta Jean Kaula, Disconeta Kaula, Disconeta Kaula anaomba watu, wamemkataa wa kwanza Freddy. Disconeta Kaula weka cross ya moja kwa moja, nana kucheza heda, eneo zuri, ficha kifuani. Levis weka level, Sadi para wa dhahabu, baba mzazi mweka katikati mwa uwanja.
Waitana.
Itulu Wilonji atengeneza mazingira, lakini wanajipata Asia Shambelombe. Kiza mwaga maji katika jicho la box, lakini Heritier ameweka kifuani vizuri katika hali ya utulivu. Asokolo Juma Prosper Sabuni katikati mwa uwanja amemwona nani? Amemwona Chief Kiumbe, afisa uhamiaji, mkataa mtu vizuri. Chief Kiumbe, uhamiaji, immigration position, nevo nzuri kwake Sabuni katika njia za kupita huko. Sabuni weka cross ya moja kwa moja, lakini Agro yuko pale anachukua mali taratibu. Paul Nasri mwaga maji katika uwanja, anamtafuta Blanco, ameikataa. Asumani Mwalimu cheza na afisa uhamiaji Varane. Varane zamisha mali nje baada ya kuona wingu kubwa la Chief Kiumbe. Blanco amecheza back pass kwake Varane, mali ameizama nayo Asekolo, lakini position offside. Position offside. Mwamuzi anakwenda kuongea, anakishika bendera yake kwamba huenda ilikuwa offside, alipokea kabumbu kutoka kwa adui. Gabriel Ngandu. Kipindi cha kwanza kimetamatika kikiwa na sare tasa, huku mchezo ukiwa bado kabisa, lango likiwa bado halijapatikana katika pande zote mbili. Hii ni Kasako TV na mimi ni Ishara Update katika namna ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Tukutane katika kipindi cha pili ambacho ndio hakimu sahihi wa mchezo wa leo, ndio hakimu wa mbungi ambalo linachezwa hapa katika dimba la Baba Juma Stadium.
Kasako TV, we make it happen.
Eneo zuri lakini limekataliwa. Nature 9 tukimbie. Heritier anacheza back pass kwake Juma.
Sifuri kabisa. Juma anaangalia wingu limekaa vipi aweze kumwaga maji, ameona ni wapi pa kuweka kabumbu. Kolola Paul Nasri anaorejesha kwake Disconeta. Mali imezama nje, mwamuzi anasema kwamba weka chini tucheze kabumbu. Madhambi yamechezwa na Andrea. Mali, mwamuzi anasema kwamba iwekwe eneo lake, lakini pia wakati huo kuna Paul Nasri ambaye anauzi namba 3 mgongoni akiwa yuko chini katika uangalizi wa mwamuzi na matibabu ya daktari anahitajika haraka. Nasri anakwenda kuzama nje akichukuliwa na dokta, huenda matibabu yatafanyika nje ya uwanja. Mali imewekwa eneo lile lile ambalo tayari madhambi ambayo yalitafsiriwa, lakini pia wakati huo bado kuna kuta la sabu linakwenda kupanda. Anatoka na ameingia Mlongecha sasa kwenda kuchukua nafasi ya Nasri. Mlongecha anakwenda kuchukua nafasi ya Nasri ambaye anaonekana afya yake si nzuri na yuko tayari kuendelea na mchezo. Cheza free kick moja kwa moja Varane Shukuru nani kucheza hida, amecheza Juma Prosper Asokolo, weka ndefu, wa kwanza kucheza ni nani? Sadi ameondosha Kabumbu. Amecheza hida na Blanco, lakini mali kwa patupu, ameondosha Heri. Amecheza Kiza, amejibu Chief Kiumbe. Back pass kwake Andrea katikati mwa uwanja, mwalimu Asumani. Chief Kiumbe weka level, wa kwanza ni nani? Asokolo tayari, position iko nzuri. Asokolo, what a save Kiza. Mwamuzi anasema kwamba tayari kuna kitu ambacho kiko sawa. Kiza cheza tackling moja nzuri sana. What a tackling Kiza. Anaifanya mali kuendelea kuishi katika faida ya GH1 Bilombe. Mali imewekwa katika njia za kupita. Mlongecha amecheza heda, lakini Kolola Disconeta weka level, nani wa kwanza? Blanco Heriti ameikataa. It's corner, imekuwa ni kona ya 8, lakini pia hii ni kona ya 3 kwa faida ya GH1 Bilombe. Eneo zuri ambalo ni la faida kubwa kwa GH1 Bilombe, lakini pia ni eneo la hatari iwapo hakutakuwa na umakini kwa walinzi wa Regideso, walinzi wa maji. Kama vile ambavyo wanaifanya eneo la maji kuwa salama, ndivyo wanavyotakiwa kuifanya eneo la lango lao leo kuwa salama. Anakwenda kusimama Disconeta Jean Kaula. Disconeta Kaula weka cross moja hatari sana, nano kucheza heda wa kwanza amekataliwa eneo lile lile, nano kucheza heda again, mali iko nje, kona again. Mwamuzi anasema kwamba ni goal kick. Juma weka level kwake Freddy Vunja, kutana na Itulu, chukua mali tu, Itulu hana baya, weka Majalo kumtafuta Nature 9, amekataa afisa uhamiaji. Sabuni, Sabuni, Sabuni anapita na mali, Sabuni, Sabuni ficha mali vizuri mwalimu, lakini imeondoshwa na Blanco. Mali ni ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Mwamuzi anasema kwamba Sabuni ameiba miguu miwili mitatu minne, arudi nyuma. Freddy ametengeneza jaribio lake huku amekataa Kiza. Sadi upara wa dhahabu, weka mali katikati mwa uwanja, nani wa kwanza amecheza Itulu, cheza heda Disconeta, Disconeta ameshikwa. Mwamuzi anasema kwamba weka free kick. Disconeta na kadi ya njano inakwenda kutolewa kwake Juma Prosper baada ya kupinga madhambi ambayo tayari yalionekana moja kwa moja na mwamuzi, huku akijaribu kuitwa anakataa. Imekuwa ni kadi ya pili kwa mchezaji Wa REGIE DES EAUX, wote wakiwa wachezaji ambao wametoka katika klabu ya Young Boys. Kadi ya kwanza imetolewa kwake afisa uhamiaji password ya 14 Chief Kiumbe, na kadi ya pili inakwenda kutolewa kwake Juma, free kick, na wote wakiwa wamemchezea madhambi Disconeta.
Musobe eka ya dharura. Mtoke bocho bya kale.
Anasimama Sadi
Kama bya kale.
mwaga maji katika timu ya box nane wa kucheza wa kwanza, mali imedunda, Juma amechukua taratibu. Asokolo amemdanganya lakini amekataa uongo. Mali ni ya kurusha, Francois ficha kwake Asokolo. Sokolo amemkataa vizuri Tulu Asokolo, weka pasi Rula ameikataa Mlongecha. Asokolo Itulu bado usalama wake ni mzuri sana katikati mwa uwanja. Kolola ficha kwake Vunja Bei. Vunja Bei anamdanganya mtu na mwili. Kolola ametengeneza cross na kucheza wa kwanza eneo zuri, amekataa Sadi upara wa dhahabu, amegeuka nayo Kolola. Disconeta Kaula katikati mwa uwanja. Disconeta anapokea mali, ameweka mguu sasa. Disconeta anacheka, anasema kwamba hawa anawaladha muda wote. Disconeta Jean Kaula nahoza katika njia za kupita. Vunja Bei cheza back pass kwake Kolola, lakini mwamuzi ametafsiri kuna madhambi moja kwa moja ambayo amechezwa. Free kick. Eneo zuri anakwenda kusimama Chief Kiumbe, afisa uhamiaji. Afisa uhamiaji anasimama nyuma ya kete, wapi pa kuimwaga. Ameona mali lazima isambazwe wapi, nana kucheza wa kwanza kule, amekataa Disconeta Kaula. Weka level nzuri Itulu. Varan Nature 9 tengeneza mazingira vizuri kwake Disconeta, pasi Rula, nani wa kucheza wa kwanza, mali ameikataa Andrea. Chief Kiumbe, afisa wa miaji, mwalimu Asman Vunja Bei amecheza madhambi. Varan zama kwenye hatua ya nusu fainali. Amani cheza Majalo, Jasusi Mtokani, Jasusi amecheza heda, Juma imeondoshwa na Itulu. Amani bado anao nafasi, amemkataa Disconeta Amani, kuna Disconeta pale, usalama ni mzuri. Sabuni weka cross ya moja kwa moja, amekataa, anakwenda kuichukua Angili, cheza kwake Alex, ingizo jipya, password ya pili mgongoni. Alex, Alex cheza kwake Crispin, Crispin anaficha kwake Mlongecha. Alex ameipokea zawadi, ficha kwake Crispin, lakini tayari Mlongecha ameweka wingu. Kutana na jeshi Andrea, anajitafuta Mlongecha ndani ya maboksi, jeshi amechukua. Mwamuzi amesema kwamba tayari mali ilikuwa imezama nje, ni ya kurusha au namna gani? Amesema ni goal kick kwa faida ya Juma. Heritier ficha mali vizuri, nani wa kucheza wa kwanza? Asman Mwalimu. Itulu anaweka maji kutulia katikati mwa uwanja. Itulu jaribu kuficha mali katika njia za kupita huko, lakini tayari Alexi wamepoteana. Mwalimu Asman mwili wa dhahabu anamkataa mtu vizuri. Mwalimu Asman, Mwalimu Asman, wingu jeupe limekubali. Mwalimu Asman, wawili watatu wanne wamekubali. Ficha kwake Amani, tengeneza mashambulizi Amani, lakini amekataliwa na baba mzazi. Imesogezwa kwake Sabuni, kwake Amani. Amani cheza cross na kucheza heda. Mtokani anajaribu kucheza heda, lakini tayari Kiza yuko pale. Jasusi alijaribu kuweka usalama vizuri. Afisa uhamiaji kile kibwana sogeza kabumbu katikati mwa uwanja. Asmani hatari katika lango la GH1 Bilombe, eneo la wazi kabisa. What a level! Nafasi nzuri imekataliwa.
Anajaribu kuirejesha Kolola, lakini mali ilikuwa mbali na yeye. Tayari yuko chini kule Angili Agro. Jasusi Prosper Juma tayari alitaka kuiliza Jeshi Bilombe, lakini wa kuizamisha kwenye pichi ndo aliyokosekana, wa kuizamisha kwenye nyavu ndo aliyokosekana, wa kuitafuta neti ndo aliyekosekana. Kazi nzuri sana Jasusi Juma Prosper, lakini pia wakati ule ule Angili Agro yuko chini katika huduma ya mwamuzi na madaktari wanahitajika haraka kwenda kufanya matibabu. Huduma ya kwanza anaipokea Kolola kutoka kwa daktari wa timu, lakini ishara za mwamuzi na mkono wake ni kwamba Kolola itabidi adhame nje kwanza, afu kama kuna lolote basi litafanyika. Ameipokea Jasusi Juma Prosper, imewekwa level moja kwa moja kumtafuta mtu ni Asmani Mwalimu. Amelevo vizuri Asmani Mwalimu. Asman Mwalimu amekataliwa na Itulu. Eneo la mshike mshike, mali bado naishi. Jeshi cheza tackling moja nzuri ambayo katika dakika hizi za ukomo itawafanya kuendelea kuwa imara. Mali ni ya kurusha, faida wanayo Jeshi Amblombe. Alex ficha kwake Mlongecha. Alex cheza cross ya moja kwa moja na kucheza heda, nafasi bado iko wazi kabisa, ameikataa. Heritier ameisogeza Sabuni. Itulu jaribu kuweka kamba kule, lakini ni dhaifu. Mali imedhama nje na ni goal kick kwa faida ya Regideso. Ukuta wa saba umepanda na tunamwona Jean anakwenda kuzama ndani mwa uwanja. Tunuku ya Kabumbu, moja kati ya zawadi ambazo tumebarikiwa ni kumpata mtoto Jean ambaye kiwango chake kimekuwa cha level kubwa sana. Jean ameingia katika uwanja, zawadi ya kambini imesogezwa katika njia za kupita kwake Aman, lakini tayari mwamuzi ameikataa. Amesema kwamba ni madhambi ambayo yamechezwa na baba mzazi ambaye ni Sadi. Free kick anakwenda kuicheza Jasusi Prosper Juma, ameisogeza, imekataliwa na Itulu. Zawadi ya mchezo Mtokani jaribu kuweka level, lakini Gabriel tayari yuko pale. Ngandu amechezwa madhambi eneo la wazi kabisa. Asman Mwalimu, Asman, Asman baba mzazi, Asman anawakubali. Imeweka cross ya moja kwa moja, lakini imeondoshwa na zawadi ya mchezo. Jasusi mali imezama nje. Jasusi Juma Prosper jaribio lake limezama nje. Amekuwa na wakati mzuri sana Jasusi Juma Prosper. Jasusi ni jina ambalo nimemtunuku baada ya kuonekana kwamba mission zake zinakuwa za akili kubwa sana. Mr Mission unaweza kumuita hivyo tena. Imechezwa heda, Misha Mission ameweka kichwa katika njia za kupita kule, ameikataa Sabuni. Mission Mr Jasusi Juma Prosper. Aman cheza back pass kwake nani? Ni Sabuni, imewekwa level. Amani bado anao nafasi. Amani, Amani weka kwake afisa uhamiaji Jasusi Mr Mission, Mission Mr mweka pasi na upendo kwake afisa uhamiaji, wanapeana upendo. Eneo zuri kabisa kutengeneza mashambulizi. Mission inakwenda kupangwa, mission inatekelezwa na jasusi ambaye ni Juma Prosper. Ushirikiano wao wachezaji ambao ni wa Young Boys umekuwa wa kiwango kikubwa sana ambacho huenda kikwenda kuathiri timu ya Jeshi Ombe. Nyuma ya Kabumbu amekaa Mr Mission Jasusi Juma Prosper.
Juma Prosper jasusi ambaye anaratibu mission za kimya kimya ameweka level kumtafuta afisa uhamiaji. Amemkataa mtu vizuri ndani mwa lango, ameikataa Kiza. Hii mission ambayo iliandaliwa na jasusi huyu Juma Prosper haijaleta matokeo ambayo ni chanya, lakini imewatengenezea nafasi nzuri ya kuendelea kujiamini katika dakika hizi ambazo zimebaki. Angeli amezuia Sabuni, amecheza madhambi, lango ni lile lile la Regideso. Faida bado anayo Jeshi Ambalombe, amesimama baba mzazi ambaye ni Sadi. Cross ya moja kwa moja kulitafuta lango, ameikataa Heritier. Katikati mwa uwanja Disconeta amecheza madhambi, mwamuzi amemtafsiri hivyo.
Akili imeisha mwanangu.
Anasimama Mr Mission. Ameisogeza mali katika njia za kupita, ni Sabuni amejaa kule. Sabuni anamkataa Crispin, lakini Disconeta amedisconnect mambo. Zawadi ya kambi, zawadi ya kambi, weka pasi nzuri kumtafuta Nature 9 Kabo Raymond, mali imezamishwa nje na Heritier na imekuwa ya kurusha. Zawadi ya kambi Jean Fundi tayari amezamisha mali katikati mwa pitch, lakini mwamuzi anasema kwamba tusimame, kuna Manito amecheza madhambi. Lakini pia wakati huo huo tayari dakika 3 zimeongezwa, na hizi ni dakika 3 kwa pande zote mbili, ila zile 90 za kwetu za maangamizi tayari zimetamatika. Hizi ni dakika 3 za kuvuta pumzi na kutengeneza mazingira yako kuitafuta nusu finali. Dakika 3 pekee ambazo zimeongezwa, lakini tayari kuna Manetu yuko chini kule katika uangalizi wa wachezaji wenzake. Daktari anahitajika haraka kwenda kufanya matibabu ya kwanza. Faida bado wanayo Jeshi Amblombe. Fundi zawadi ya kambini, cheza mkaa, mali ni ya kurusha. Tayari dakika 3 zile pekee ambazo zimeongezwa kulingana na matatizo ya katikati mwa uwanja zimepotea kidogo, na bado mali inaendelea kuishi. Eneo zuri kabisa na kwenda kusimama Kabwe Raymond ameondosha Andrea, ameisogeza mbali kabisa Sabuni Mtokani Tokana amekutana na kuta pale la Itulu. Imezamishwa kwake Amani. Amani bado anao nafasi, cheza sifuri kwake Sabuni. Eneo zuri ameisogeza jasusi Mr Mission tayari Kiza ameifisha kifuani na ameirejesha. Anaipokea Sadi baba mzazi, ameitengeneza katika namna ya kutengeneza mashambulizi. Disconeta ameacha mtu acheze hida. Esambo ingizo jipya, cheza cross ya moja kwa moja, imekataliwa na Alex katika uwanja Itulu. Itulu ficha kwake Alex. Alex weka vizuri kwake Mlongecha. Mlongecha anajaribu kumkataa mtu, lakini Jeshi Andrea amemkataa vilivyo, ameisogeza. Afisa Migration ameweza sifuri. Jeshi ameweka katika njia za kupita. 90 za maangamizi zimetamatika huku mioyo ya watu kizama tumboni. Mikwaju ya penalti itakwenda kuamua ni nani ambaye anaitafuta nusu fainali. Hatua nzuri kabisa ambayo tunakwenda kuishuhudia, mchezo mzuri kabisa ambao tumeushuhudia leo katika 90 hizi za maangamizi. Nusu fainali ni nani anaitafuta? Nusu fainali ni nani anakutana nayo? Jeshi Ambilombe, aidha walinzi wa maji ambao ni Regideso. Mimi ni Ishara Update na hii ni Kasako TV. Mikwaju ya penalti nakuletea moja kwa moja katika sauti hii hii ya kupendeza. Hatua ya chungu na tamu, hatua ya baraka na balaa, hatua ya faraja na huzuni katika dimba la Electra Stadium, dimba la Baba Juma, ni mikwaju ya penalty dhidi ya timu mbili ambazo ni Regideso na GHM Bilombe. Hatua nzuri kabisa ambayo itakufanya wewe ambaye utakuwa ni mshindi kwenda katika hatua ya nusu fainali, either Regideso either Bilombe. Katika penalty ya kwanza amejipanga Sadi baba mzazi. Katika pena ya kwanza ya GHM Bilombe, pumzi ya moto imelia. Sadi ameweka kamba ya kwanza imekubali.
Ni furaha iliyoje, anasema kwamba mimi ndio upara wa dhahabu. Penalti ya kwanza wameshinda GH1 Bilombe. Anakwenda kujitafuta ndani mwa nyavu ambaye ni Agro Angili akikabiliana na pena ya Heritier ambaye alifanya vikubwa sana katika 90 za maangamizi. Heritier anakwenda kufanya penalti yake ya kwanza kwa faida ya Regideso. Heritier ameruhusiwa kwenda kupiga penalti yake ya kwanza kama kawaida, miguu 9 ameiba nyuma. Penalti ya kwanza anamwangalia Agro, cheza Heritier, loose penalty ya kwanza ameikosa, huku Heritier akicelebrate, Agro akicelebrate, anasema kwamba leo ni siku yangu. Anagusa Chalabam, anajigusa kifuani, anakwenda kusalimiana na zawadi ya kwetu kamili Nyarugusu ambaye ni Jean, mmoja kati ya vipaji ambavyo tunavyo. Penalti ya pili anakwenda kucheza nani? Na anakwenda kukabiliana na Juma Itulu. Itulu anakwenda kucheza penalti yake ya pili, huku penalti ya kwanza tayari wakiwa wamepoteza Regideso. Itulu anasimama nyuma ya zawadi akitazamwa na zaidi ya watu 2000 katika uwanja wa Baba Juma. Penalti ya pili, pumzi ya moto imelia. Itulu lose penalty, amekosa penalty. Ni kamba brother, nimeona makosa mtazamaji, samahani mtazamaji wangu, imegonga mti na ikarudi, nikadhani moja kwa moja imezama nje, kumbe ilikuwa ni kamba. Penalty gani hii brother? Nzuri kabisa. Penalty ya pili tayari wameongoza. Anakwenda kusimama Chief Kiumbe kwenye penalty ya pili kwa faida ya Regideso. Anakwenda kukabiliana na Agro ambaye tayari penalty ya kwanza ameshafanya save. Mwamuzi anajaribu kufanya kikao cha dharura na kishika bendera wake, huenda kuna tofauti na makosa ya kiufundi. Moja kwa moja imeamriwa nini? Imekataliwa au namna gani? Kuna sintofahamu, kuna kama vurugu inaendelea. Mwamuzi akijaribu kupelekeana pumzi ya moto. Mwamuzi anasemaje? Penalti ya pili ya GH1 Bilombe ambayo imechezwa na Itulu imekataliwa au kuna nini? Nini ambacho kinaendelea? Kuna kama vurugu sana ambazo zinaendelea. Penalti ya Itulu imekataliwa au imekubaliwa na mwamuzi? Anakwenda kufanya penalti ya pili ni Chief Kiumbe kwa faida ya walinzi wa maji Regideso. Chief Kiumbe ameamuriwa kwenda kucheza penalti ya pili, anakabiliana na Agro ambaye tayari alishafanya save. Kiumbe anapumua. Chief Kiumbe. Chifu! What a penalty! Kamba. Mmenizoea sana kwenda kushindwa penalty. Sasa leo na wachezea Chwalabam, akili kumkichwa. Penalti ya pili ya Chief Kiumbe imefanyika na imekubalika. Penalti ya tatu anakwenda kucheza Mlongecha ambaye ameingia katika kipindi cha pili.
Na akafanya vizuri. Tunakwenda kumuona katika mikwaju ya penalty, anakwenda kufanya penalty ya tatu, ni kwa faida ya GHM Bilombe. Pumzi ya moto Melia Mlongecha anapumua. Mlongecha kamba ndani mwa nyavu. Juma ambaye ni usajili kutoka Young Boys. Gabdo anakwenda kufanya penalti ya nne, ni kwa faida ya UNHCR kwa jina la utani ambalo hupenda kujiita hivyo, lakini ni GHM Bilombe. Gabriel Ngandu, penalti ya nne ambayo inabeba hatima ya wanasoka wote na wapenzi wa GHM Bilombe. Gabriel, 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 lose penalty. Bado usalama unaendelea kuimarishwa. Juma amefanya save. Juma amefanya save ambayo imerudisha furaha ya watu wa Regideso. Save gani hii? Save gani hii? Penalti ya nne tayari Juma ameiondosha, huku bado Agro Angili anajaribu kuwatuliza jamii na wapenzi wa soka wale wa Regideso kwamba tulieni na mimi nitakuja kufanya save, msipate furaha ya muda. Ni maneno ya kimoyomoyo ya Agro akijaribu kuwabeza jamii na wapenzi wa Regideso. Agro ndani mwa nyavu tena kukabiliana na penalti ya Jasusi Juma Prosper. Master plan, mguu wa kushoto wa dhahabu Juma Prosper anakwenda kufanya penalti ya nne. Pande zote mbili katika penalti tatu tatu wameshindwa moja. Hii ni penalti ya nne ya Regideso. Master plan Juma Prosper, kamba. Kipimo kimekaa sawa. Penalti nne, pande zote wamefanikiwa kuingiza tatu tatu. Ni furaha iliyoje kwa kufanya comeback kwa watu wa Regideso. Anakwenda kusimama Jean, 10 ya dhahabu, zawadi ambayo tumetunukiwa hapa kambini Nyarugusu ni kiwango cha mchezaji huyu Jean ambaye familia ni familia ya kisoka, ametoka katika familia ya Bonner ambaye ilikuwa ni 10 ambayo baada ya miongo miwili tulishuhudia ladha yake. Jean, Jean, what a penalty brother! Penalty gani hii? Anasema akili kumkichwa, anaomba radhi, anaomba radhi kwamba nimemhamisha mtu vibaya. Penalty ambayo anakwenda kuifanya Amani. Amani anakwenda kufanya penalty ambayo ni penalty ya mwisho ambayo inabeba furaha. Amani anakwenda finali yake akikabiliana na Amani. Amani kamba. Ni furaha iliyoje kwa jamii ya Regideso. Amani ameweka kamba. Watu wa GHM Bilombe wamekosa penalti mbili, huku watu wa Regideso wakiwa wamekosa penalti moja. Penalti ambayo wameikosa watu wa Regideso haijafanya makosa, imewafanya kuendelea katika hatua ya nusu fainali.
Penalti mbili ambazo walikosa watu wa Bilombe, bado hali imekuwa ngumu kwa upande wao, hali si shwari kwa upande wao. Wameikosa nusu fainali, wameikosa zawadi za Kasako TV, wamekosa furaha, wamekosa furaha, wako katika huzuni kubwa. Penalti ambayo Landsman aliikataa, ambayo mwamuzi alikuwa tayari ameiamuru kwamba ni penalti ya moja kwa moja na imezama ndani, lakini Landsman aliikataa, hivyo kuwafanya Shashi Ambilombe kuwa wamekosa penalti mbili, huku watu wa Regideso wakiwa wamekosa penalti moja pekee. Ni furaha iliyoje kuingia katika hatua ya nusu fainali, ni furaha iliyoje kuitafuta fainali ya Kasako TV Cup. Na kukusisitiza tu, penalti ni mbili ambazo walishindwa watu wa Shashi Ambilombe. Penalti moja Landsman alisema kwamba kuingia ndani, hivyo mwamuzi alikataa, na Shashi Ambilombe kuingia moja kwa moja kwamba wameshindwa penalti mbili, huku watu wa Regideso wakiwa wameshindwa penalti moja na kuwafanya kuingia katika hatua ya nusu fainali. Nafasi nzuri sana ambao nusu fainali wanakwenda kukutana na Alliance de Force. Ni moja kati ya dabi nzuri katika uwanja ambao watakwenda kupangiwa, moja kati ya dabi nzuri ambao tutakwenda kuishuhudia katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, Alliance dhidi ya Regideso. Hii ni Kasako TV na mimi ni Ishara Update, lakini nakusisitiza tu, samahani kwa makosa ambayo nimeyafanya, lakini ni kwa sababu mwamuzi ndo aliyetukosesha. Penalti ile aliamuru kwamba imeingia ndani, lakini baadaye alikuja kusema kwamba haikuingia ndani, ilikuwa ni penalti ya Itulu ambaye kitaalam amevaa jezi ambayo ni namba 24 mgongoni. Penalti ambayo iligonga ukuta alafu bado ikadunda chini, ambayo moja kwa moja mwamuzi alitafsiri iliingia ndani, lakini Kibendela alikataa na kusema kwamba haikuzama ndani, hivyo aliluzi penalty na kufanya penalty mbili waweze kuzikosa Shashi Ambilombe, huku wakiwa wamepatia moja nne au watu wa Regideso na kukosa moja. Update Kasako TV.
Kasako TV, we make it happen.